Hekima, kumbe mzee wa ovyo, tabia yake na umri wake hauendani. Mzee wa ovyo alishagombana na wapangaji na majirani. Mzee wa ovyo, hey, huyo mzee wa ovyo.
Huyo mzee ni noma, mambo yake sio poa, cheka navyonona, wapangaji anatuboa. Mzee kwapu kwapu, mzee zoa zoa, zoa zoa, anapita pita navyo, usiweke kitu ovyo, anapita nacho. Huyo mzee, huyo mzee, mzee wa ovyo.
Bakuli si nimeweka hapa ili bakuli. Ila huu mji utakuwa na zoazoa. Huyo zoazoa aliyebeba ili bakuli nitamtafuta, atarudisha tu.
Ameshindwa elewana na ndugu jirani zake, sababu mambo yake anayofanya tani wamemchoka, sababu ya tabia zake na mambo yake wamemchoka. Huyo mzee ameshindikana na mambo yake yanachosha.
Umefata nini wewe kikaragosi?
Unaniuliza we kama nani?
Naongea kama mtu ambaye nawapa kodi, mnakula, mnashiba, mnashibisha vitumbo vyenu wewe na baba yako.
Hey, hebu jiangalie kwanza, jiangalie ulivyo. Unaweza ukalipa kodi ya kutushibisha sisi wewe, au mpangaji upo peke yako unaolipa kodi? Hii nyumba ni ya kwetu na nina haki ya kuja hapa muda wote, saa yoyote. Nitaingia chumbani mpaka chooni kukagua mazingira. Upo na kingine, koma mazoea na baba yangu. Nimekuja kukupa hilo onyo tu.
Takufanya kitu kibaya wewe.
Eti unifanye kitu kibaya? Kiangalia hicho kitu kibaya kisije kikakugeukia wewe kikakufanya wewe. Umesikia?
Taona.
Ukimwona utadhani ana hekima, kumbe mzee wa ovyo, tabia yake na umri wake hauendani. Mzee wa ovyo alishagombana na wapangaji na majirani. Mzee wa ovyo, hey, huyo mzee wa ovyo.
Yaani baba, mi nimechoka, nimechoka kabisa na hawa wapangaji wako. Mi nimetoka zangu kule kuzurula, nimekutana na huyu naniliu mpangaji wa kike nani huyu Hatri, kanipiga kanichamba.
Mi nimechoka, yani naomba aondoke.
Mwanangu, unavyojua kila mpangaji anakuwa na tabia zake. Kwa hiyo ninachokuomba tumpatie muda, kama ni mwezi mmoja, jinsi tutakavyoweza kumpatia huo muda.
Yaani ni huu tu mwezi, yaani huu mwezi ukiisha naye aishie zake, yaani aondoke, mi simtaki.
Basi atakapomaliza huo mwezi, basi tutamuondoa. Sawa mwanangu,
Anakuwa na vitabia vibaya vibaya.
tutamuondoa.
Ameshindwa elewana na ndugu jirani zake, sababu mambo yake anayofanya tani wamemchoka, sababu ya tabia zake na mambo yake wamemchoka.
Roni, nimekuja kukupa taarifa kwamba nahitaji kodi ya nyumba.
Ameshindikana na mambo yake.
Hivyo mzee, una matatizo? Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 15. Nimekulipa tarehe 1. Yaani hata mwezi haujaisha unadai kodi. Mbona unaenda wazimu?
Huyo mzee, mzee wa ovyo.
Hiyo ndiyo taarifa yangu.
Ah, sikiliza mzee, mimi nikwambie. Wewe umezidi. Unadhani ni benki? Yaani kama ni benki basi leo imeungua. Mimi sina hela za kuchezea chezea. Mwezi haujaisha.
Wewe unadhani hii ni nyumba ya kwako?
Hata kama mwezi haujaisha, wewe unadaije kodi? Mzee, mimi nishakuchoka. Kodi mimi nishakulipa. Naomba uniache mimi nifanye mambo yangu.
Tabia yake na umri wake hauendani.
Tunaelewana mzee?
Mzee wa ovyo
Mimi nafikiri wazee wa zamani mna busara. Wewe sijui busara umeziweka wapi? Wanasema wazee wamekula chumvi nyingi. Wewe sijui ulikula chumvi gani? Sijui zile chumvi za mawe. Hebu toka hapo usinichafue mzee. Ah.
Ameshindwa elewana na ndugu jirani zake, sababu mambo yake anayofanya tani wamemchoka, sababu ya tabia zake na mambo yake wamemchoka. Huyo mzee ameshindikana na mambo yake.
Naona mwangalia nani? Jione. Macho kaa ndubwi ndubwi. Una kazi za kufanya eti? Hebu nitokee hapo. Usikii?
Ukimwona utadhani ana hekima, kumbe mzee wa Tabia yake na umri wake hauendani. Mzee wa ovyo. Alishagombana na wapangaji na majirani. Mzee wa ovyo. Hey,